Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutafuta kupenda zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Diva the Boss baada ya kuamua kujirudisha na kujishusha chini kwa mwanadada Dida. Unaambiwa Diva asingefanya hivyo basi wiki nzima alikuwa anachambwa, wiki nzima alikuwa anachambwa, maana ameataka mwenyewe, na watu wanamwambia kwamba Diva, we mwenyewe kipindi unafanya interview ulisema kwamba yule mwanamke humpendi, ulikuwa unampenda zamani. Sasa baada ya kuona umemchamba vile kwamba mara anaingilia maisha ambayo sio ya kwake, yeye akaamua kushambulia naye pia kwenye mtandao, kwenye kipindi cha Dida pale Mashamsham, na Diva akaona kwamba da, huu moto siwezi, la sivyo nitachambwa, nitatukana, nitadhalilishwa wiki nzima. Ikabidi achill, a calm down ili mambo mengine yaweze kwenda safi safi. Na of course amefanya ungwana, nakwambia siku zote ukivuliwa nguo chutama. Muungwana huchutama pale ambapo anakuwa amevuliwa nguo. Sasa Diva the Boss baada ya kuona simwezi mwanamke ikabidi achutame, ikabidi achutame. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni hatari kubwa. Sasa baada ya Diva kuwa ameposti picha ya Dida, watu wengi wanamwambia kwamba umeomba msamaha na kweli hapo umejielewa, la sivyo ungeendelea kukaza Dida angekuchamba, nadhani ungekuja kuomba kuacha kazi pale Wasafi, maana ungeona ni kama vile katumwa na Diamond akushambulie. Yeye amekuja kumpost kama sister, nakupenda, nimesema ninachosema, nimemaliza. I don't hold grudge, sipendi akubeba chuki wala anything with you. Sikuwa napenda yes ulivyokuwa unatumia show yako kufanya ulivyokuwa unafanya. Nasikia jana umenichamba mimi, sitaki, mimi sishtuki wala sababu nakupenda. Ningekufanyia vile kwa mmeo au katika ndoa yako, najua wewe usingependa pia. So usichopenda kufanyia basi usimfanyie mwingine. Kuchambwa kwangu kawaida sana, ila kitu kimoja tu, mimi nakupenda sana na sikuchukii. You are forever in my heart. Mimi najua unajulikana hadi vijijini. Yes, mimi nimekuwa nikikusikiliza wewe. Personally nishakwambia pia, so na kujibu mi bwana nakupenda. At least I'm really nakwambia live nakupenda kuliko wanakuchekea unafiki. Sasa kama nakupenda kweli kweli na sitaki yaendelee tena haya. Wasema Dida kashakwambia wewe una wigi moja kama kabichi. Mimi siwezi kumsamehe mtu wa hivyo. Diva kama vipi, kaza tu, hakuna msamaha hapa. Yaani sisi tunakaza, hatutaki kusameheana mpaka mwisho. Wanasema kwamba unasema kwamba unapenda vipi jamani? Unampendaje mwanamke wakati we mwenyewe ulisema kwamba humpendi, unampendaga zamani? Unajitetea baada ya kuona moto ule hauwezi. Wanasema kwamba hivi huyu tunamkosa. Wanasema kwamba we mwenyewe si ndio ulisema unamchukia? Unatapatapa wewe mfamaji na kichambo kimekuingia haswa. Sasa hivi una haha kumposti mchambaji, unaogopa maskini wa Mungu. Nye huyu Diva inaonekana akili yake haiko vizuri na muda si mrefu tunaenda kumpoteza kabisa. Mimi ninachojua Diva anamheshimu Dida, ila Dida kuna wanafiki wanajifanya kuchochea agombane na mdogo wake. Hayo mambo jamani sio vizuri. Shikamoo Diva. Wasema umetisha kujampa wakati unaharisha, sasa kimekukuta sasa okay, umetishia kujampa wakati unaharisha, kimekukuta kitu kizito. Wasema wanaume wembamba wanakuwa na mashine nene ndefu ukiwa okay. Wasema du Diva wewe sio kiboko, wewe ni tembo. Jamani, yeyote mwenye ugomvi na Dida huwa anasalenda mwenyewe. Diamond mfukuze huyu dada kazi. Kwanza anashusha brand ya Wasafi, alafu ni Mswahili sana. Na sasa tunampenda, sisi tunampenda sana Dida. Tukiona anamwataki tunaumia sana. Hicho kipindi chake cha usiku wekeni hata singeli fresh. Wasi kwamba una tatizo la akili Diva the Boss, sio bure. Baada ya kichambo cha leo unakuja unasema unampenda Dida. Aise, Dida ni moja tu Tanzania, ogopa matapeli. Wigi moja kama kabichi la 500, maskini wa Mungu. Mwanamke una rangi 700. Wasema he, kichambo kimekuingia, pole mwaya. Kwendra sema tu umeshindwa vita, vita ni vita mra. Wasema angalau umeacha habari za kukimbilia kwa mwanasheria. Sasa hivi umekuja na kuwapenda mahaters wako. Ovyo kabisa, ulisema umpendi, unamchukia, halafu alikuwa na matatizo yake na kumbi la moto.
Sijui ulishamuona wapi hata siku moja na kumsikia. Okay. Wasema yani wewe unavyofuatilia ndoa za watu ya kwako ndio hutaki. Yani mama kama wewe unakuwa ni mpumbavu tu. Wanasema kwamba Diva is out, Dida ndo bingwa na kesi imefungwa rasmi. Wanasema kwamba halafu wewe kila mtu dada yako jamani, kwani umezaliwa lini Diva? Maana sisi wengine tumekukuta hapo mawingu na sasa hivi uko Wasafi. Alafu nasema kwamba kila mtu anakuwa dadako kiaje? Kwa mfano, acha kujipendekeza. Kuna wengine ni wadogo zako kabisa, ila wewe kila mtu anamuita ni mdogo wako. Wanasema kwamba kumbe kile kichambo ilikuwa ni cha Diva. Mimi nilikwambia Dida haumwezi, kwa sababu umeshusha majembe, huyu humwezi hata kidogo. Diva umekuwa muungwana kwenye kumwelezea huyu Dida. Ukishindwa kushindana naye basi ungana naye. Wanasema kwamba Dida jana yamemwingia akaogopa kichambo kingine, wigi kama kabichi la 500. Wanasema kwamba endesha gari sijui ni paki wapi, nisome comment kwanza. Aliye karibu wamnyang'anye Diva simu. Wasema bwana umemwogopa, mchambe na yeye halafu mwisho ndio useme na kupenda. Wasema sichezea wigi kuchambwa, lazima usalende tu, na hapo ungechambwa mpaka wiki nzima. Mpe mlongo mmoja mtakatifu, atakuja ajue mwenyewe. Mmeo si ana dawa. Wasema kama Diva aligrow akimsikiliza Dida na yupo na miaka 40, then Dida atakuwa ni mzee. Bora ulivyoshusha mapanga chini, maana angekuchamba mpaka ungeota vinyweleo vya baridi. So kwamba tujifanye ile interview ilikuwa mwaka juzi. Diva wewe ni mwisho kweli kweli. Wasa kwamba sio unapenda wewe si unapenda kuongelea wenzako, sasa umekutana na kisiki cha mbingo. Nilichogundua Diva akiwa hamwezi mwanamke kwenye bato huwa anawahi kuandika anampenda. Hivi kweli hata ungekuwa unampenda mtu kiasi gani kwa kile kichambo hadi kuimbiwa omba omba, jamani kiukweli mimi siwezi kumsamehe mtu wa namna hiyo. Diva the Boss, wewe ni mwoga wa vita, pambana naye mpaka mwisho. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Weka comment yako chini hapo. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. Ciao.